Yes, you already know what it is right now. Karibu hii J4TV na mimi Omari Jumanne Kambangwa. Na kusogeza hii hapa, kama hujui, TID Mnyama alishawahi kurekodi ngoma na Diamond Platnumz, lakini ngoma hiyo haikufanikiwa kutimia na wala kutoka. Kama ulikuwa hujui, basi nyaka hii hapo hiyo. Lakini pia TID Mnyama amesema kuwa Lulu Diva alimpa shilingi 500,000 ili atafute kiki apate kuzungumziwa. Si unajua kwamba jiji ni kiki? Hicho ndo kilichotokea, amesema TID. Msanii huyo amesema ataoa hivi karibuni. Je, na yeye ataenda kuoa Kenya, Uganda ama atabaki hapa hapa Bongo? Lakini pia alipoulizwa swala kuhusiana na Q Chillah, TID Mnyama alisema Q Chillah hana akili vizuri. Lakini nikujuze tu kama ulikuwa hujui kwamba TID anatamani kufanya kazi Wasafi FM. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma kwamba kulisikika skendo kwamba alikataliwa, alikanseliwa na Diamond Platnumz katika kituo hicho. Ila pia kama ulikuwa ufahamu, TID ana urafiki mkubwa sana wa karibu na Romy Jons ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz. Kwa taarifa nyingi zaidi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na marafiki ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Na mimi ni Omari Jumanne Kambangwa. See you next time. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ciao.
You know.